Diamond Platnumz hatimaye amethibitisha wazi kuwepo kwa mkwewe ambaye ni mamake na Zuchu, na ukizingatia pia hiyo siku Babu Tale alimuomba na alitujuza pia sisi hapa mashabiki wa Diamond Platnumz kupitia Instagram ya Tale Tale Hamisi kutokea Moro Town, akimuomba bwana Diamond Platnumz kuhakikisha anafunga ndoa kabla ya shughuli yenyewe kufanyika hiyo siku ya shughuli ambayo tumekuwa tukiisubiri mimi na wewe, na tunafahamu maandalizi makubwa ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya. Sasa huenda jambo linakwenda kukamilika, na nitakujuza pia kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz kupitia hapa hapa Hot Chamber wakati anamwalika bi mkubwa Bi Khadija Omar Kopa, mamake mkwe, kwenye usiku wa tukio lake. Kwa bahati nzuri pia mama ni mwimbaji, kwa maana hiyo ni kwamba kutakuwa na vitu vingi ambavyo vitatokea siku hiyo, na amemweka wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho amekiandika, akimuhitaji bi mkubwa aje siku hiyo kwa ajili ya kushuhudia vitu vingi ambavyo vitatokea usiku huo. Nikujuze tu kwamba mtazamaji, kwa wale ambao tutapata nafasi ya kuhudhuria jambo hili, huenda tutapata nafasi ya kushuhudia mengi sana, ikiwemo lile ambalo bwana meneja amemuomba. Sema bwana Diamond pia amekuwa ni moja kati ya watu wazito wazito kweli linapokuja suala zima linaitwa ndoa, so inabidi pia to hold on kwa sababu hatujui kama kweli huenda itatokea ama isitokea. Basi nipita na ujumbe wa Diamond Platnumz hapa akiwa amemposti Bi Khadija. Hii ni posta ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wake Instagram inayohusiana na show kubwa ambayo anakwenda kuifanya Ramada. Na inakuwa pia moja kati ya zile show kubwa ambazo zinasubiriwa sana. Nafikiri inaitwa Cheers. Ni mwendo wa kupap na mashampagne na kuenjoy pia na performance kali kutoka kwa Diamond Platnumz. Alitujuza pia kwamba ataperform ngoma zote tangu ameanza muziki mpaka leo, hakuna ambayo itaachwa. Kipindi hiyo nenda kamwambie Mbagala, mpaka leo tunaambiwa chitaki. So hizi ni ngoma zote ambazo zitaperformiwa. Mimi inabidi nipite na huu ujumbe. Baada ya hapo unaweza pia kunitumia ujumbe wako ambao utakuwa nao sasa hivi hapa kupitia Hot Chamber. Anasema hapo najua sina lawama ni Mama Dangote wala wamama wote nchini, maana najua kiasi gani mnaipenda taarabu, na anasema pia na mnampenda Malkia Official Khadija Omar Kopa. Nafikiri amemtagi pia hapa na ameandika yes on Cheers 2023 stage, I told you it is more than experience. So bi mkubwa mama mkwe bwana, siku hiyo atakuwa anaimba live magoma yake yale ya taarabu na lile sauti lake fulani heavy ambalo hupendwa na watu wengi. So it's a blessing pia bi mkubwa mama mkwe kuwepo kwenye shughuli kubwa kama hii ambayo wengi tumekuwa tukisubiri kuona kile ambacho kitatokea. Umesahau kile ambacho alikizungumza Mheshimiwa Babu Tale akimwomba Diamond Platnumz kufanya performance kali, lakini ili iwe kali atahakikisha kwanza Diamond Platnumz na Zuchu wamefunga ndoa. Unajua kuna tofauti kati ya ndoa na harusi eh? Inabidi unijuze pia hapo kitu gani unaelewa ukiambiwa ndoa na ukiambiwa harusi. Mimi nitakuwa nimefurahi ile kinoma noma. So make sure that pia unanifanyia hivyo na itakuwa inapendeza kinoma noma. Sasa hii hapa kama utaniandikia ujumbe kupitia kurasa za Hot Chamber. Press ni moja hapo down imeandikwa comment, click zeni twende sawa, na mie pia kaazeni. Nimefurahi kinoma kusikia mama mkwe atakuwepo, lakini kwa sababu wazazi wote watakuwepo, Uncle Shamte atakuwepo, Bi Khadija atakuwepo, Mama Dangote huyu hapa. Sasa kinashindikana nini watu kupewa baraka siku hiyo na kila kitu kikakaa sawa? Sema Bi Khadija bwana alisema yeye ajuagi kama mwanae ana mahusiano na Chibu mpaka siku ambayo watakwenda nyumbani. Sema huyu ndo na ukisikia malezi mazuri ndo haya bana, ni umama mzuri ndo huu. Anafanya hivyo bana, utaki kuropoka ropoka tu kwamba fulani mke wangu mpaka watakapokuja maskani. So Bi Khadija anasema ajuagi, labda watu wanakutana kutana tu huko, lakini mpaka leo hawajai kumwambia kama wana mahusiano. So huenda itakuwa siku ya kwanza bi mkubwa kuambiwa kwamba bwana, sisi hapa mimi na mwanao tuna mahusiano na mahali zitatolewa on stage. Bwana, tulisikia pia Simba ana mpango wa kupanda na Simba on stage. Yani Simba ana mpango wa kupanda na Simba, naeleweka hapa eh? Bana, Simba kwenye Simba. Kuna yule Simba alafu kuna Simba. Sasa Simba anataka kupanda na yule Simba kwenye hii stage, asije akafukuza watu bwana ukumbini.
Bana Platnumz, taratibu, ndio tunakuamini sana bro. Oi, mimi naitwa Sam, endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber mpaka baadaye baadaye nitakuwa nimerudi, tuendelee kubonga mimi na wewe.